Yaani mwanamke wamemletea mazingira ambayo kuna vyakula ambavyo akivitumia automatiki anakuwa ni tasa. Hata kama hajui, lakini akivitumia vile vyakula automatiki anakuwa ni tasa. Tunajua wazi ya kwamba chochote unachokiingiza mwilini kina matokeo. Si ni kweli eh? Chochote akipandacho mtu ndicho ambacho atakivuna kesho. Ukila chakula ambacho kinaenda kukusababishia utasa, usitegemee kupata mtoto. Hapa nina mayai. Yai hili la kwanza ni la kienyeji. Si ni kweli eh? Si ni kweli eh? Hili yai la kienyeji linapatikana baada ya kuku jike kupandwa na jogoo. Ishara kwamba hili yai ndani yake lina kizazi kilichotoka kwa jogoo kuja kwa jike. Halo? Halo? Maana hili yai haliwezi kutokea pasipo jogoo kumpanda kuku jike. Na hili yai wazazi wetu ndio walikuwa wanayala haya mayai. Na maana haya mayai ndani yake yamebeba uzazi. Maana yana vinasaba vya jogoo kike, no, wa kuku kike na jogoo. Maana ndani yake imepatikana baada ya kuku jike kupandwa na jogoo. Haleluya. Mungu alikusudia mle mayai ya asili ambapo ndani yake kuna kizazi, ndani yake pia yanakusaidia kuboresha mfumo wako wa uzazi. Lakini leo mayai ya kienyeji sokoni hayapatikani. Ukifuatilia yana gharama kubwa kuliko mengine yoyote yale. Maana hii ni plani ya Mungu kwa mwanadamu. Shetani akaja na plani nyingine. Halo, halo. Hili yai halitokani na kuku kupandwa na jogoo, linatokana na kuku kushiba chakula. Kuku akishashiba chakula anatoa yai. Halo, halo. Kwa hili yai ndani yake halina kizazi. Kwa maana rahisi ni kwamba hili yai ndani yake lina utasa. Kwa sababu yule kuku anakuzwa kwa kemikali na chakula cha kemikali, halafu anaposhiba zile kemikali ndipo yai linatoka. Kumbuka nimesema hivi, anachokiingiza mtu tumboni ndicho ambacho kitakachotoka. Huyu kuku amelishwa chakula ambacho kina kemikali, ni lazima atoe hiki ambacho ndani pia kina kemikali. Na haya sasa hivi sokoni ndio yamezagaa, ndio mengi, ndio mabinti zetu sasa hivi wanatengenezewa viepe. Uongo kweli? Ukienda kwenye banda la chips hautakuta mayai ya kienyeji yenye uzazi ndani yake, utakuta yale ambayo yana utasa ndani yake. Maana hili ndani yake halina chembe chembe za uzazi, lakini ina chembe chembe za kemikali. Hili ndo binti yako analishwa. Hili ndo nakula mzazi wangu. Na hili inafika mahala mpaka tunashangaa. Unakuta washiriki wanaandaa chakula cha mchungaji halafu wanatengeneza na mayai ya namna hii. It is okay. Hiyo ni sawa. Yaani unamwandaa mchungaji gani ambaye unampatia chakula ambacho hakimjengi wa mchungaji wako? Kwa hiyo tunashiriki kuwaangamiza wachungaji kwa sababu tunafuata ukisasa na sina kujua unatengeneza binti au kijana mwenye utasa ndani yake.